Game ilikuwa nzuri kama tulivyoiona, goli ya mechi ilipendeza sana. Tuliona kwamba ubunifu ulikuwa mwingi sana, ufundi ulikuwa mwingi sana, kiasi kwamba tunaweza kusema kwamba mechi ilivutia hasa kwa upande zote mbili, upande wetu sisi na upande wao. Pia hata na mashabiki wameona mechi ilikuwa nzuri sana, hizo finali ilikuwa nzuri sana. So kilichokuwepo ni kwamba tumeweza kujitahidi katika hatua zote ambazo tulizopanga katika hatua ya kipindi cha kwanza na vile vile kipindi cha pili tumejaribu kuweza ku attack, tumejaribu kuzuia katika transitions, lakini bahati mbaya ni kwamba na wao vile vile walikuwa wanaweza kublock katika maeneo ambayo tunaingia katika hasa katika zoni ya mwisho. So mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wetu sisi, tunasema kwamba timu ya Uhamiaji wamejitahidi sana, wamecheza vizuri tu na tumeona kwamba hakujatiwa goli kwa upande wetu sisi. So katika hatua ya penalty tunaweza kusema kwamba ni hatua ya bahatisha, timu yote inaweza ikapata. So mimi naweza kusema kwamba mechi ilikuwa nzuri kwa ujumla na Uhamiaji wamejitahidi, wamecheza vizuri.
Asante mwalimu.
Haya, sawa.
Niliwahi kusema wakati tunamaliza kombe la shirikisho mwaka ligi ya msimu wa mwaka jana kwamba tukirudi hatutarudi hivi, kwamba niliahidi kwamba tunaenda kwenye kombe la shirikisho au Champion League na hatutatolewa kwenye raundi ya mwanzo. Kwa hiyo tulikuwa tuna objective ambazo tumeziweka kama JKU. Kwa kweli zimetimia kwa asilimia 98. JKU tuna ngao, kombe la shirikisho limebaki asilimia chache na ligi imebaki asilimia 2 tu. Kwa hiyo msimu huu JKU tunategemea tutakamata vikombe vyote vya ligi inayosimamiwa na ZFF. Kwenye hilo dhamira yetu JKU sio hapa. Dhamira yetu kuvunja ya kwanza kuvuka hatua ya makundi kwenye ligi ya Zanzibar. Kama iko ilivuka sijui, lakini katika kipindi hichi cha karibuni JKU itakuwa timu ya kwanza kuvuka katika hatua ya makundi ya mechi kuweza shirikisho au Champion League. Hiyo ndo dhamira yetu. Kwa hiyo hapa sisi tunatimiza tu objective ambazo tuna ili tufike huko ambako tunafika, lakini dhamira ya JKU ni hiyo. Na naomba nimshukuru sana mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Haya yote tunayoyafanya nadhani yeye yuko nyuma yetu, na tunafanya hivi akiwa ana support. Na kuna shida kidogo kwenye maendeleo ya michezo kwetu Zanzibar, lakini nilikuwa wakati natoka nyumbani nilikuwa na 100% kwamba uhamiaji wamekufa ndani ya dakika 90. Bahati mbaya iliyopo tumekosa penalty, tumekosa goal, clear penalty mwamuzi ametunyima, lakini nadhani kwamba dhamira yetu ilikuwa tumalize mechi hii ndani ya dakika 90, na tulikuwa tumalize mechi kwa sababu ya uhamiaji tayari walikuwa wamefanya vitu nje ya uwanja ambavyo havistahiki kufanya. Wameanza kuwawataki wachezaji wetu. Ukimuona mtu anakufukuza ashaanza kukupigia kelele, ujue hakupati tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja uwanjani na confidence kwamba tunawafunga uhamiaji, na ndio kilichotokea.
Hongera sana.